Wale ambao wako tayari kuchukua miili na kiimani na maelekezo ya familia wangependa kuchukua miili yao kwenda kuihifadhi kwa taratibu zao, basi tutafanya hivyo. Na kama serikali kwa sasa tutatoa kiasi cha milioni 1 kwa kila mwili wa marehemu ili kwa haraka kusaidia familia, kwa sababu jambo hili halikuwa na matayarisho, na msiba ndio siri kubwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba tunajua familia zetu. Mchango huu wa serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wala sio kwamba inaziba pengo la ndugu zetu tuliowapoteza, ila serikali imesema kwa sababu ni wananchi wake na tunajua hali zetu, ili tuweze kurahisisha kuchangia kwenye kuwahifadhi ndugu zetu kwa heshima inayostahili. Na kwa wale ambao watahitaji huduma ya jeneza, serikali tutatoa jeneza. Kwa hiyo kwa haraka, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kama uongozi wa mkoa tuliona hilo tuwajibike nalo ili kupunguza mzigo. Inawezekana isiwe imesaidia kiasi hicho, lakini kwa haraka ili kusaidia kurahisisha kuwahifadhi ndugu zetu. Kwa mpaka sasa tumepata familia moja yenye ndugu watatu ambao muda si mrefu, ndani ya saa moja, madaktari wametuhakikishia watakabidhi miili. Lakini kuna ndugu wenzetu wanaopeleka mwili Tanga alfajiri kesho, nao mwili wao utakuwa tayari, tukisubiri wengine ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuchukua miili na kuihifadhi. Mimi niwahakikishie na niwaombe wana Arusha, tusiwe na taharuki. Ni ajali imetukuta kama jamii. Kama kawaida yetu tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kufarijiana na tuwaombee marehemu ili Mungu awapunguzie adhabu, lakini vile vile aweze kuwahifadhi sehemu ya amani zaidi. Na tunaomba baada ya hapa tutakaa na viongozi wengine ili kutoa maelekezo mengine. Kwa sasa tulisema tuanze na hatua hii ili sasa tuendelee na taratibu zingine za kifamilia au za kijamii.